Mimi Sonia Jumaa Magogo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakati shughuli ya kuwaapisha wabunge hao ikiendelea ndani ya ukumbi wa bunge, nje ya bunge wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wakasusia suala hilo. Akizungumza kwa niaba ya viongozi wa juu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mbunge wa Momba na katibu wa kambi hiyo David Silinde anasema
Sababu kubwa ya kuto kuingia ni kwamba tunapinga bunge kutumika na serikali kukandamiza, moja, upinzani; pili, kuto kufuata sheria za nchi na kama mnavyokuwa mmeona. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa kuliko lote kwamba tunawaunga mkono wabunge wote walioondolewa. Hatutashirikiana na wabunge hawa mpaka kesi ya msingi itakapoisha mahakamani.
mara baada ya wabunge hao kula kiapo cha uaminifu, Spika Ndugai akaeleza.
Taratibu zote zilifuatwa katika waheshimiwa hawa kuingia hapa bungeni. Karibuni sana. Pia spika ana nafasi yake jamani. Mimi si huwa nasemaga hapa. Huwa nasema hapa. Baadhi ya wale wanajinasibu wanasema spika huyu ni dhaifu. Kazana yale maneno yao yale, spika dhaifu. Ilipofika 18 nasema sasa udhaifu wangu hapa ndio utakapoonekana.
Naye mbunge wa Kaliua na naibu katibu mkuu wa CUF Taifa Magdalena Sakaya akasikitishwa na kitendo cha Ukawa kususia suala hilo.
Kitendo cha kuvaa nguo nyeusi ile, wamevaa nguo nyeusi, mimi najua nguo nyeusi, wanaendelea kuomboleza msiba wa mbunge wa CUF aliyefariki juzi. Huo ndio maana wanaendeleza. Lakini kutoka nje, kwa maana kwamba unasusa kitu, mimi nadhani unakaa unapambana na hoja. Huo ndio uzalendo na hiyo ndio demokrasia.
Nao wabunge walioapishwa wakaeleza.
Ambao wamesusia, ambao hawakuingia, sio demokrasia hii. Demokrasia mnapashwa watu mfanye ni mshirikiane, lakini mambo ya kususia susia mimi naona hayafai.
Sisi tutaendelea kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ili wanufaike Watanzania wote kupitia miswada inayopita katika bunge letu.
Ajenda tulionayo kwanza ni kuhakikisha kuwa CUF yote inakuwa iko pamoja na tunafanya kazi kama tulivyokuwa mwanzo, na tunahakikisha kuwa tuna kinyanyua chama chetu pamoja na wananchi kwa jumla wanafaidika na umoja wetu.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.